Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Siku chache zilizopita Dream Online TV ilikuripotia kuwa kiungo wa Simba Jonas Gerard Mkude anatakiwa na Young Dar es Salaam Africans. Fasta bilionea wa timu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo akamuita na kukaa naye kikao cha saa 2 mfululizo, huku akiteta mawili matatu kuhusiana na kile Mo baada ya kusikia Yanga inamtengea Mkude kitita cha shilingi milioni 120 ili aweze kumsajili kwamba Mei 28 mwaka huu angemtangaza kama mchezaji wake mpya. Hatimaye sasa ameamua kuonyesha jeuri ya fedha na kumalizana naye. Alichokifanya Mohamed Dewji ni kunyanyua simu yake ya mkononi na kumpigia Mkude kisha kumwambia uonane ofisini kwake kwa ajili ya mazungumzo ya haraka juu ya mkataba wake mpya. Katika mazungumzo hayo ambayo yanadaiwa kuchukua muda wa saa 2, Mo alitaka kujua ofa ambayo Mkude wamewekewa mezani na Yanga ili aweze kusaini mkataba kutumikia timu hiyo kwa mara nyingine. Habari ambazo tumezipokea kupitia Dream Online TV tumezipata zimedai kuwa baada ya maongezi hayo Mo amemwahidi Mkude kufanyia yote ambayo Yanga wanatarajia kumfanyia atakapojiunga nao. Hata hivyo, inadaiwa kuwa Yanga wamepanga kumpatia Mkude mkataba wa miaka miwili ambayo thamani yake itakuwa ni zaidi ya milioni 312, ambako imeelezwa kuwa Simba wamepanga kumpatia mara tatu ama mara tu atakaposaini mkataba huo ambao ni shilingi milioni 120, lakini baada ya kusaini miaka hiyo miwili thamani ya mshahara ndani ya muda huo inakadiriwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 192. Hiyo inamaanisha kuwa kila mwezi atakuwa akijinyakulia makikunja shilingi milioni 8 ambazo ikizidisha mara miezi 24 ambayo ni miaka miwili utapata shilingi milioni 192 ambazo kijumlisha na zile fedha za usajili milioni 120, jumla ya dau lake litakuwa ni shilingi milioni 312. Mkude amekutana na bosi wake huyo na baada ya kusikia kuwa Yanga anamtengea donge nono, na yeye bila kusita akaamua kumwita ofisini na kwake kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo anachofanya Mohamed Dewji ni kumwambia Mkude atulie, kwani kila kitu ambacho Yanga ameahidi kumpatia atakipata akiwa Simba, ila bado hajasaini mkataba, kilisema chanzo hicho cha habari. Alipofuata Mkude ili aweze kuzungumzia swala hilo, simu yake mkononi iliita bila kupokelewa ama bila matumaini, lakini baadaye alipokea na kusema kwamba nitakupigia, nipo na boss, kisha akakata simu. Lakini alipofuatwa baadaye simu yake iliita bila kupokelewa. Hata hivyo, alipoulizwa mwanasheria wa Mkude kuhusiana na hilo, amesema Mkude bado hajasaini mkataba rasmi, lakini aliitwa na bosi wake kwa ajili ya mazungumzo baada ya kusikia kuwa Yanga wanamtaka. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Mohamed Dewji aliweka ujumbe unaosomeka kuwa wanasimba msiwe na wasiwasi, Mkude haendi popote. Lakini kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera, kwa kuwa hana mashaka na uwezo wa mchezaji Simba Jonas Gerard Mkude, kiungo stopa ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, hivyo akimpatia ama akimpata lazima amkamate kweli kweli. Mkude mkataba wake na Simba unamalizika msimu huu, huku bado akiwa hajasaini mkataba mpya. Imekuwa ikielezwa kuwa kwamba yupo kwenye mahesabu ya viongozi wa Yanga. Mkude ni mchezaji mzuri, nimemuona na nimemfuatilia kwenye mechi nyingi, hivyo nakubali uwezo wake. Kuhusu kumsajili hilo siwezi kulisema kwa kuwa sijajua kama yumo kwenye hesabu zangu, lakini nikimpata lazima nimkamate kwa kuwa anaujua mpira. Haya ni maneno ya Zahera, lakini aliendelea kusema kwamba mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kukaa na mpira na kuutoa kwa muda sahihi, sio kupoteza bila nidhamu. Yeye namuona namna hiyo, anakaba na kuugawa mpira, yupo vizuri. Haya ni maneno ya Mwinyi Papa Kongo Man Zahera, ambako amekuwa katika headlines za sports hapa nchini kwetu Tanzania, akiwa anazungumzwa sana katika baadhi ya mambo mbalimbali. Hili ni vuguvugu la usajili kunako ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane hivyo tupeane taarifa zingine mbalimbali, lakini pia tuweze kupeana hala kama washikaji na mambo mengine kama haya. Kumbuka Dream Online TV kusubscribe ndo njia pekee ya kupata taarifa zote hizi kwa uhakika wa hali ya juu bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Ni kushukuru, asante na nikutakie wakati ule mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zikiwa nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kupitia sehemu moja tunaizungumzia Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele, unaacha maoni yako na kuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV. Asante na wakati ulio mwema.